Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limewataka Waislamu nchini hususan viongozi wa taasisi na maimamu wa misikiti kuhakikisha wanahimiza umoja na mshikamano na kuishi na jamii inayowazunguka kwa amani na kuepuka ubaguzi wa aina yoyote kama Uislamu unavyoelekeza. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
فضل العلم وفضل طلب العلم، ويبين لنا أيضا مكانة العلماء.
Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa halmashauri kuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Sheikh Hamisi Mataka kwa viongozi wa dini ya Kiislamu na maimamu wa misikiti kutoka katika mikoa ya kusini ya Lindi na Mtwara katika kongamano la siku mbili lenye lengo la kuhimiza umoja baina ya Waislamu na madhehebu mengine ya dini.
Msisitizo wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wakati wote umekuwa ni kuishi kwa amani na utulivu na kuelewana kijamii, ule mtangamano wa kijamii pamoja na kutofautiana katika imani zetu, makabila yetu, mitazamo yetu ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi na kadhalika. Bado ni watu tunaotakiwa tuishi kwa amani na utulivu na mtangamano wa kijamii chini ya misingi ya ubinadamu wetu.
Mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Hussein Afif amesema mafunzo hayo hutolewa kwa viongozi wa dini wa Kiislamu wakiwemo maimamu katika mikoa yote nchini. Lengo ni kuhakikisha wanaishi katika jamii bila misuguano.
Lakini pia kwamba kuwafanya kwamba wao ndio msingi imara wa kudumisha amani nchini kwetu. Kiongozi asipojielewa na akajiona kwamba yeye ni mtu tu wa kuweza kuzungumza kila anachokiona, anaweza kuharibu amani ya nchi. Hivyo kuwafanya na kuwasisitiza kwamba nyinyi ndio msingi wetu wa kudumisha amani nchini Tanzania, nyinyi ndio msingi wetu wa kuwalea vijana na kupata kizazi kizuri, ili nchi yetu izidi kuwa na amani, ili nchi yetu tuweze kuishi kwa upendo, kwa umoja.
Kwa hiyo usikuwa imamu ni kwamba unashinda tu katika msikiti na bila kujua taarifa. Imamu anatakiwa ajue taarifa ya eneo husika, wakazi wa hapa wangapi, nani wageni wameingia. Hii yote ni kuisaidia katika eneo lenu liwe na amani, pamoja na kuisaidia pia serikali kufikisha taarifa mbalimbali za amani za katika eneo husika. Kwa hiyo ni semina elekezi ambayo safari hii imelenga zaidi kuwachukua watu wa kusini, watu wa Lindi na watu wa Mtwara na mikoa ambayo ilikuwa na jirani na mikoa miwili hii.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.